Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotaka ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, ni kujuze tu kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu na ni binadamu. Hilo lazima muweze kutambua tote kwamba Tanasha Donna Oketch, she is a one among of the human being. Kwa hiyo yani usije ukajua kwamba eti Tanasha Donna Oketch yeye sio kiumbe, na siku zote tunaona hata yule simba ambaye ni simba dume kabisa, akiona kabisa kuna kitu ambacho kimeenda something wrong, basi yeye pia ataweza kuumia, na ndio maana tunaona kabisa Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kweli wapo cool na hawasemi chochote kutokana na ujio wa Zari the Boss Lady kwa Diamond Platnumz. Lakini lazima utambue tu kwamba na we mwenyewe ujiongeze kwamba Zari the Boss Lady ni binadamu kama alivyokuwa binadamu wengine. Kwa hiyo usitake eti kumtia chokochoko kwamba Tanasha Donna Oketch yeye haumii kwa sababu hana nyama au kwa sababu hana moyo. No, Tanasha Donna Oketch pia naye ni mmoja kati ya watu ambao kuna vitu vyake ambavyo lazima vitakuwa vinamuumiza, kwa sababu Diamond Platnumz kitu ambacho ameweza kukifanya kwa Tanasha Donna Oketch ni kitu ambacho kiko unfair. So lazima ange feel pain Tanasha Donna Oketch kama watu wengine wanavyo feel the pain. So kitu hicho hapo lazima kiwekwe clear kwamba Tanasha Donna Oketch ni binadamu, japokuwa hadhihirishi ile kwamba ni jinsi gani ambavyo anaweza kupata tabu, kwa sababu kuna watu wa aina mbili. Kuna mtu mwingine ambapo ataweza kupata tabu ama ataweza kuteswa na kitu fulani, ataweza kuongea, lakini kwa Tanasha Donna Oketch inaonekana kuwa tofauti na inaonekana ni mwanamke fulani ambaye yeye hatakagi sana zile mambo za nini wala za nini. Yeye siku zote anaamuaga tu kwamba kumute kwa vitu ambavyo anahisi kabisa havitasaidia sana kitu, wala malalamiko yake yeye hataweza kumfanya yeye kumrudisha labda Diamond Platnumz katika mikono yake, au malalamiko yake yeye hataweza kumfanya Zari the Boss Lady aweze kutomng'ang'ania Diamond Platnumz, bali yeye kama yeye amekuwa akiumizwa tu na kile kitendo ambacho kusema za ukweli mtoto wake anashindwa kupata mahitaji yale ya baba, na ndio kitu hicho hapo kinaonekana kabisa kumsumbua Tanasha Donna Oketch kuliko kitu chochote kile ambacho wewe unakijua katika maisha ya Tanasha Donna Oketch. So Tanasha Donna Oketch ni among of the girl ambao kusema za ukweli wamekuwa wakijiheshimu na amekuwa wakifanya vitu vikubwa sana ambavyo kila mmoja asingeweza kuamini kama Tanasha Donna Oketch angeweza kufanya, lakini at the end of the day ameweza kufanya na vitu vimeweza kutiki na vitu vimeweza kwenda kweli. So bwana, kitu hicho hapo lazima tu ukifahamu kwamba Tanasha Donna Oketch ni binadamu na lazima tu kuna vitu fulani vingeweza kumsumbua na roho ingeweza kumuuma kibinadamu zaidi, hata kama sometimes kuna vitu ambavyo vitakuwa havina benefit yoyote ile, lakini tu kutokana na ile situation tu ya kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao pia amekuwa katika ukaribu na Diamond Platnumz kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni ngumu sana eti kusema ile picha moja kwa moja yake yeye na Diamond Platnumz eti ikaweza kupotea tu from nowhere. Kitu hicho hapo ni kigumu sana, na mtu akiongelea kitu hicho hapo ni kama vile anaongopa wala hakina uhalisia wote, bali lazima tu ungeweza kukumbuka zile moment ambazo ziliweza kutokea kati yake Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz. Kitu hicho hapa kiweze kupingika kwa sababu ndivyo iko hivyo katika maisha ya kibinadamu, hauwezi kusahau eti moja kwa moja like as you format a memory. So bwana, Mama Diamond Platnumz lazima tu asielewe, kwa sababu mzazi kama mzazi utakuwa na nafasi yako na utaweza kusema kile kitu ambacho wewe una think kabisa kipo right, kiko sawa, lakini at the end of the day mtu ambaye unang'ang'ania afanye kitu fulani ni mtu ambaye unaona kabisa haelekei, kama vile ambavyo Diamond Platnumz amekuwa haelekei kwa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu ni kama vile Diamond Platnumz anapata kizunguzungu kutokana kuna Wanawake wengi sana ambao wamekuwa wakimzunguka na haelewi kwamba yupi amchukue yupi, nani amwache nani, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kusema za kweli kimekuwa ni kinamsumbua sana Diamond Platnumz, na ndio maana unaona vitu kama vingi sana vimekuwa haviendi sawa, lakini mama Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakijaribu sana kupambana ili mradi tu kila kitu kiwe sawa na Diamond Platnumz aweze kuwa na Tanasha Donna Oketch. So bwana, unajua kuna vitu vingine utaficha tu, lakini machoni mwako inaonyesha dhahiri kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda sana Tanasha Donna Oketch for any means. So bwana, Diamond Platnumz ni mtu ambaye anampenda sana Tanasha Donna Oketch, lakini haelewi tu atafanya nini, kwa sababu ni kama vile kuna watu wengi sana ambao wanaingilia maisha ama wanaingilia mahusiano ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, na ndio maana sometimes kama vile Diamond Platnumz ana freeze na anakuwa cool kwa sababu haelewi, yani haelewi kitu gani ambacho kinatokea na kumfanya yeye kama yeye asiweze kurudiana na Tanasha Donna Oketch. Lakini bana, lazima tu ufahamu kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda sana Tanasha Donna Oketch for any means. So watu wengi watakuwa wakiongea vitu vingi sana, lakini ukweli utabaki pale pale kwamba Diamond Platnumz kwa Tanasha Donna Oketch, bana, usiongee chochote kile. So Diamond Platnumz bwana, lazima tu atalipia na lazima alipie maisha ambayo ameweza kumnyanyasa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mwanamke fulani ambaye yuko peace sana, lakini pia yuko pure na yupo real sana. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao waliamua kabisa moja kwa moja kutoa maisha yake, kutoa moyo wake, kutoa kila kitu chake kwa Diamond Platnumz. Lakini at the end of the day tumeona kabisa ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz aliweza kufanya vitu ambavyo vipo kinyume kabisa na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanaamini kabisa kwamba yeye na Diamond Platnumz tayari kasha declare na tayari ndoa ile pale inaenda kwenda kufanyika kati yake yeye na Diamond Platnumz. Lakini bwana, kitu ambacho kimeweza kutokea huko ni vitu viwili tofauti kabisa. Tumeshangaa tu Tanasha Donna Oketch ameweza kutoka tena katika mikono ya Diamond Platnumz. Ndugu mtazamaji wangu, nina imani kabisa utakuwa umeenjoy na utakuwa umeelewa kitu gani ambacho nimeweza kukusanukia, lakini tu pia unaweza kudrop komenti zako hapo chini na kutuambia kitu gani ambacho utakuwa umethink, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, lakini pia usisahau kulike, lakini pia kushare.